Hapana, shampata wa.
From wherever you are, this is KBN Updates with Nairobi 254 TV. Na leo bana niko very blessed. Hapana, nasiona nasikia ni kama niko katikati ya blessings katika habari zote huku kwa Mkuu Shao.
Baraka, habari za leo?
Jana nasikia ni kwamba
Ni baraka sana.
Asante. Uko single? Hapana. Shampata wangu. Wewe uko single?
Nishapata wangu.
First of all, let me say congratulations. Wimbo wa Uko Single umefanya maajabu makubwa ndani ya siku chache sana. How do you feel about it?
Kwa sababu ukisema ni sisi, ni Mungu peke yake. Mungu mwenyewe amekubali kwamba upendwe na
Wakati unatoka mlikuwa na matarajio kuwa labda inaenda kuwa hit song kiasi hiki?
Ya watu huwa ni waamuzi. Hatukutarajia kama inaweza kuwa nani, lakini watu ndio wanaamua. Watu ndio wanaamua. Watu sisi tunaweza tukatarajia tofauti kubwa, lakini watu wasipokee, lakini sasa watu ndio huwa wanaamua. So tunamshukuru Mungu kwa hivyo.
Wakati uliamka asubuhi ukakuta the song is trending in the whole of Africa. Your reaction?
Ilikuwa ni kitu kizuri, kwanza kinatia moyo na kinakufanya uone kuna kitu unakifanya, na kwetu kwa kweli kilikuwa ni kitu kizuri sana. Namshukuru Mungu ya single kitu soge kwenye level tena nyingine, hatua nyingine kubwa zaidi.
Wow. Kidogo nyimbo ambazo zimekuwa zikitoka, hata hii latest ambayo nimewatch, umeenda deep kwenye lyrics au ni maandishi eh? Katika uandishi ni nini huwa ina inspire vitu ambavyo mnavyoviandika?
Ina
Nasema kwenye hizi nyimbo latest na mostly nyimbo ambazo huwa mnazitoa zinakuwaga zimebeba uzito wa maandishi. Ni nini huwa ina inspire? Alafu ni kama mnatengeneza kwenye mfumo ambao haujazoeleka sana, una relate na watu. Ni nini unakuanga kwenye wakati gani wakati mnaandika hizi nyimbo?
Naomba hilo swali alijibu mwalimu.
Mwalimu wetu.
Kiukweli mara nyingi wakati mimi ninaandika nyimbo kuna vitu wanaviangalia. Kwanza siwezi kuandika nyimbo nikiwa kwenye mood ambayo hainiruhusu kuandika wimbo. Yaani bora ni hata kuna kipindi watu wananipa nyimbo labda mfano tofauti na Zablon Singers kwamba mtungie wimbo nini nini tufanye kazi na nini. Kiukweli kuna kipindi naweza nikafanya kwa wakati sahihi na kuna kipindi sifanyi kwa wakati sahihi kwa sababu naangalia mood kwanza niliona kabla niandike wimbo. Lakini kitu kingine cha pili ni ujumbe. Ya, ujumbe ni kitu cha msingi sana.
Naam. Kweli.
Na huu ujumbe sasa unafuata baada ya kuangalia melody. Melody ndo ina huwa ninaanza na melody kuja kwenye ujumbe, basi kitu kingine naangalia pia mood kwamba nyimbo inahitaji vibe. Sasa na mimi lazima akili yangu iwe fresh ndo naandika.
Naam.
Sawa.
So tumeona baada ya wimbo kutoka, baadhi ya wasanii wanaofanya mziki wa kidunia pia wamefanya remix. Rayvanny ametoa wimbo amefanya remix ya Upo Single.
Ndio.
Vipi hii mliipokeaje? Kuna namna ambavyo ali reach out akasema, "Mwalimu, naweza nikafanya mkanipa ruhusa," ama ilikuwaje? Kulikuwa na makubaliano ya aina yoyote?
Yeah, Rayvanny alitucontact, aliwasiliana na sisi kabla ya kufanya cover. Mwanzo alitaka tufanye collab.
Collab.
Tukamwambia, alisema siku tunakutana naye alitufuata mahali fulani tulikuwa tunafanya kazi, tunashoot video na tulikuwa tunashoot video ya Zablon Singers featuring Christina Shusho.
Oh.
Unaona, ndo tukawa tumezungumza. Yeye akawa na mambo mawili kwamba moja, aidha tufanye collab au nifanye cover. Nikamwambia tuanze tuende na hiyo hatua ya pili ya cover. Kwa hiyo tukawa tumemruhusu, hakufanya tu kwamba labda alijiamulia mwenyewe. Kitu cha pili, swali la pili umeuliza kwamba pale tulijisikiaje? Kwetu sisi ni sawa na inatubariki zaidi. Ukiangalia kuna magepu mawili kati ya Rayvanny na Zablon Singers. Zablon Singers ni gospel, lakini Rayvanny anafanya secular na yuko sahihi kwa ministry yake, na sisi tuko sahihi kwa ministry yetu. Kwa hiyo Rayvanny anamjua Zabron Singers, anamtafuta Zabron Singers.
Ndio.
Leo sisi inatuaminisha kwamba Rayvanny hasikilizi nyimbo ya Uko Single peke yake. Maanake huenda kila tunapotoa nyimbo kuna nyimbo zingine tofauti na Uko Single zinambariki Rayvanny. Kwa hiyo tunafanya mahubiri kwa Rayvanny pia kupitia nyimbo zetu.
Wow.
Hivyo ndio sisi tunaichukulia.
Wow. Hallelujah. So, unajisikiaje kuwepo kwenye usiku huu wa crossover 2023-2024 ya Churchill?
Najisikia vizuri sana na tumeshukuru kuwepo hapa.
Na matarajio yako yalivyokuwa na ulipofika hapa, kuna mabadiliko yoyote ama?
Tunaona watu ni wengi sana wameitikia na tunaona upendo mkubwa sana kwa watu wa Kenya. Watu wa Kenya mnapenda sana kusapoti waimbaji, kwa hiyo hicho mmebarikiwa na tunashukuru pia.
Asante. Nikuje kwa bi mkubwa hapa, ndo huwa ukisikia yaani hiyo sauti yako umetrain ama ni hivyo hivyo ya kuzaliwa?
Ni sauti ya kuzaliwa nayo, namshukuru Mungu amenipatia hiyo sauti.
No. Umewaka na Christina Shusho, how was the experience yako ya kufanya kazi na yeye ilikuwaje?
Yaani ninaweza nikasema kwamba kufanya kazi na yeye ni kitu kizuri, kwa sababu kwanza mimi ni Mwadventista Msabato. Ninapochangamana na watu wengine wa nje, ninatamani kazi iende zaidi kwa ajili ya kuwatafuta pia. Najua kazi ya Mungu, lakini kuna mambo wakati mwingine tunaombeana kwamba huyu aje kwetu, huyu aje kwetu.
Lilitokea tamasha moja katika matamasha makubwa, mtaniambia nani anafaa kunijibu hili swali. Matamasha makubwa ambayo yalifanyika Mlimani City, Dar es Salaam, ilifanywa na Diamond Platnumz kupitia Wasafi Media kama sijakosea, na mlikuwa part of it katika watu ambao waliohudhuria, si ndio? Na mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, watu walikuwa na vibe na nyimbo zenu. So nataka kuniambia experience ilikuwaje kwenye usiku huo wa Wasafi?
Experience ilikuwa ni kubwa kwa sababu ilikuwa ni tamasha kubwa. By the way, lilikuwa limeandaliwa na Christina Shusho, lakini Diamond alikuwa ni mwalikwa na alihudhuria na tulikuwa naye. Kwanza kilikuwa ni kitu kikubwa kwetu, pia ilikuwa ni siku ya kwanza ambapo tuliwahi kusikia kama Diamond pia anafuatilia nyimbo za Zabron Singers, lakini hiyo ilikuwa ni siku ambayo sisi tunaimba mbele yake, maanake unajua Diamond pia ni mtu mkubwa. Kwa hiyo tunaisikia amani pia kwamba unajua uimbaji ni mahubiri, kwamba tulikuwa tunamhubiri kupitia wimbo hiyo siku. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni experience kubwa sana pia.
Wow. Wow. So maybe experience ya kufanya kazi naye ilikuwaje? Kama anavyosema nje ndo alivyo halisi au Diamond Platnumz
Nani? Kuhusu hiyo tofauti
ni mtu wa aina gani kufanya naye kazi?
hatuwezi tukaelezea kiundani zaidi kwa sababu sisi tulikuwa tumealikwa pale na tulikutana naye pale. Kwa hiyo hatuwezi, unajua sio vizuri kumzungumzia mtu na humjui kiundani zaidi.
Kweli.
Kiukweli hatuwezi kudadavua kiundani zaidi kuhusu Diamond, lakini ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anajali watu, kama mkikutana naye ni mcheshi pia.
Yeah.
Anaelewa, yani yeye kwanza Diamond ni Muislamu, lakini anashiriki. Imagine mtu Mkristo anamwalika kwenye event yake na anashiriki. Kwa hiyo ni mtu mzuri. Tunaombea siku moja
Okoke.
tuwe tunaenda naye kwa sababu sehemu kama hizi tungelikuwa naye.
Yeah, kweli.
Yes.
So mwaka 2024 tumeuanza usiku huu, tutarajie nini labda kwa huu?
Vitu vizuri ambavyo tunawapenda, lakini pia tunawapenda kama wanavyotupenda wao.
Wow. Asante sana.
Tunayo mambo mengi mazuri sana, kwa hiyo wakae tu kwa kusubiri kwamba hatutawaangusha.
Swali la mwisho mwalimu, how do you manage? Maana tumeona makundi mengi yamefanya vizuri Afrika, hizi hata dunia nzima, but mwisho wa siku vile vinatokea hatuwaombei hivyo, lakini wewe unaicontrol vipi kuhakikisha timu yako inaendelea kufanya vizuri na kuwa pamoja, kuhakikisha mnashikamana kwenye kufikisha kwa Mwenyezi Mungu?
Kwanza ni naamini kutuweka pamoja mpaka leo hii ni Mungu, lakini kitu cha pili pia ndani ya kwaya kuna watu tunashauriana, na kwaya hatuiendeshi tu hivi hivi. Kuna viongozi, tuko na mkuu wa mambo ya kiroho, tuna mwenyekiti, tuna mwalimu, tuko na mkurugenzi, tuna mwenyekiti msaidizi, niko na mwalimu wangu msaidizi, lakini pia mshauri wangu. Naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema tu kwamba kwa jambo lolote jema linalofanyika au fanikio lolote linalofanyika kwenye Zabron Singers ni akili yangu tu mimi peke yangu, hapana. Mara nyingi huwa tunafanya kazi sana kwa ushirikiano, dada zetu tunawashirikisha, hiki tufanye, hiki tusifanye, hapa tuende hivi, hapa tusiende hivi. Kwa hiyo nadhani tu tumejikita hapo. Ndio.
Asante sana kwa time yangu, mimi niwaachilie muweze kwenda kutoa burudani. Sijui kama tunaweza waimbia ya mwisho, tuko rasi peke yake, uko single.
Uko single, hapana, shapata wangu, yuko wapi?
Twaendana,
Yuko single,
hapana, shampata wangu.
Yuko wapi? Yuko wapi? Naimba kipande cha mtu ujue.